Kwa jina naitwa Sensei Michael Stefano Benedict, ni mwalimu wa klabu ya Morogoro Karate Training Center ya mjini Morogoro. Sisi tunafanya mazoezi maeneo ya Forest, maeneo ya Wamo, mazoezi ya mchezo wa karate na sia. Kwa hiyo natoa wito kwa wakazi wa Morogoro na manispaa tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2021. Kwa hiyo kutakuwa na matukio mengi kwa sababu tumewaalika klabu mbalimbali za michezo ya karate hapa mkoa wa Morogoro zitakuwepo, na pia kutakuwa na mgeni rasmi Bishop Young Gawen ambaye atawakabidhi mikanda na atawakabidhi na vyeti siku hiyo. Na kutakuwa na makundi mawili ya wanafunzi. Kuna kundi la kwanza la wanafunzi watano ambao watakabidhiwa mikanda meupe ambao walifanya mazoezi kwa muda wa miezi 6, na kuna kundi la pili ambao watapata mkanda wa njano ambao wamefanya mazoezi kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa hiyo tunaomba wakazi wa Morogoro wajitokeze kwa wingi katika siku hiyo ambayo itakuwa ni siku adimu, kwa maana haya matamasha ama kukabidhiwa mikanda kutokea mara kwa mara. Kwa hiyo tunaomba waje waone nini nini, kwa sababu ukija kuona unaweza ukajifunza na ukajua karate ni nini na tunafanya kitu gani katika mkoa wa Morogoro. Fundisha jeshi la polisi mkoa wa Morogoro, tumefundisha watu wengi wa usalama wa taifa, tumefundisha wanajeshi wengi, tumefundisha watu mbalimbali. Kwa hiyo mchezo huu una faida nyingi sana ambayo upo katika mchezo huu wa sanaa hizi za mapigano. Kwa hiyo pia mchezo huu ni mchezo wa sanaa ya kujilinda, lakini pia una faida nyingi. Kwa hiyo unaweza ukajikinga katika maradhi ambayo magonjwa ambayo hayaambukizi, hayana maambukizo, kwa mfano kisukari, pressure, kwa mwili mkubwa. Kwa hiyo ukifanya mazoezi ya mara kwa mara, kwa hiyo unakuwa unajilinda na magonjwa mbalimbali na magonjwa yasiyoambukiza, na unakuwa ni mtu mwenye mwili mzuri na unajiokoa na magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo wito wangu watu waje kujiunga katika klabu yetu ya Morogoro Taekwondo Training Center, pia waje kufanya mazoezi. Pia watu wanasema kwamba hakuna ujuzi mzuri au mbaya unapotea bure. Kwa hiyo ukija kujifunza utaona faida yake. Iko faida ya mwili, faida ya kijamii, faida ya kielimu. Kwa sababu kuna watu wengi sana wamefanikiwa kupitia mchezo huu, wamepata kazi katika majeshi, katika vyombo vya ulinzi na usalama. Wengi zaidi hata 7,000 wanaweza kufika mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunakaribisha watu mbalimbali. Na pia siku hiyo tutagawa mikanda. Mikanda ina hatua mbalimbali. Kuna hatua ya kwanza ambayo ni mikanda meupe, white belt, na kuna hatua ya pili ambayo ya yellow belt ambayo tutagawa siku hiyo. Kwa hiyo watu watajifunza mambo mengi kwamba kuna